Tanzania inatarajiwa kuungana na mataifa mengine ambayo ni wanachama wa Umoja wa Mataifa kuadhimisha Siku ya Watu Duniani ambayo huadhimishwa kila mwaka Julai 11, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu ni wekeza kwa wasichana. Samuel Elisa Msokwa ni meneja wa vipindi maalum kutoka shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia maendeleo ya watu. Anaweka wazi kuhusu siku hiyo na faida anayotakiwa kuipata mtoto wa kike.
Wakishawezeshwa, kwanza watafikia ndoto zao zile ambazo, kwa sababu ni kawaida kila binadamu tunakuwa na ndoto kwamba nataka muda fulani niwe nafanya hivi. Hizi ndoto tunazoongelea ni kwamba watakuwa na afya bora, watakuwa na mchango kwa taifa, na pia jamii na familia zao zitafurahia uwepo wao katika jamii, kwamba wana mchango thabiti kwa ajili ya maendeleo ya kwao binafsi, familia, jamii na taifa kwa ujumla.
Kwa upande wake, afisa mipango kutoka shirika hilo Fatina Kiluvia ametolea ufafanuzi wa kwa nini wametoa kipaumbele kwa mtoto wa kike.
Wasichana kama ambavyo tunaelewa wanakumbwa na changamoto nyingi sana, pamoja na serikali pamoja na nchi nyingi kujitahidi kwamba kuweka usawa, mfano kwenye elimu, kama ambavyo tunajua serikali ya Tanzania imejitahidi sana kuweka hilo, watoto wote wanaingia kwa pamoja shule, enrollment imeongezeka, lakini swala la kwenye kumaliza, completion rate inakuwa haionyeshi kwamba wote wanamaliza kwa usawa ambao uko sawa. Kwa hiyo bado kuna changamoto hiyo.
Imeelezwa nusu ya Watanzania wapo chini ya umri wa miaka 18, huku umri kati ya miaka 13 hadi 19 wakiwa ni wasichana waliopo kwenye hatari ya kukumbwa na mimba za utotoni. Salome Johni ni mwanafunzi wa chuo cha uandishi wa habari cha Royal College ambaye anasema ni miongoni mwa wasichana waliofanikiwa kujikinga na mimba za utotoni. Lakini licha ya kufanikiwa huko, anatoa ushauri gani kwa wasichana wenzake?
Ushauri wangu kwa watoto wa kike, waendelee kujilinda, hata kama njia za uzazi wa mpango zipo, lakini wao wenyewe wajilinde, wajue kwamba maisha sasa hivi yani ni mafupi sana, ukimwi upo na mimba nazo zipo. Kwa hiyo wao wenyewe wanachukua wao wenyewe kwanza wajisimamie wao wenyewe, kwa sababu mtu huwezi ukamlinda, ila yeye mwenyewe anaweza akajilinda yeye kama yeye.
Maadhimisho hayo yanatarajiwa kufanyika Julai 11 mwaka huu kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, huku mgeni rasmi akitarajiwa kuwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu. Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.